Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana mkutano kwa mkutano kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Nicole Joyberry, mwanamke ambaye ana shape moja hatari kweli kweli. Mwanamke ambaye amejitengeneza na ametengenezeka kweli kweli, na unaambiwa gharama tu za maisha ambayo anatumia kila siku si chini ya milioni 5, yani anakula na kufanya nini, na wakati mwingine inazidi mpaka milioni 10 na kitu. Huyo ni Nicole Joyberry, mwanamke ambaye aliweza kufanya surgery ya matiti lakini kiuno kikawa nyigu, akawa na shape kubwa. Haya mashape ni ya wazungu, unajua kibongobongo tu hapo naambiwa kwamba wanawake wa hivi huwa ni wachache kweli kweli. Kwa hiyo kama ni wachache basi hata wanaume pia ambao unakuta wanafuatilia wanawake wa hivi wanakuwa ni wachache pia. Kuna mtu mmoja hapa nimeweza kucheka kweli kweli, comment yake inasema kwamba ikitokea umemchukua mwanamke kama Nicole Joyberry umeenda kumtambulisha kwenu, basi wazazi wako lazima waitane chumbani kwanza, wakatafute Biblia waanze kusoma. Je, huyu kijana wetu ameoa kweli mwanamke au ni jini? Maana si kwa jinsi alivyo huyu mwanamke. Ni mwanamke of course ambaye yuko vizuri, ana shape. Kuna watu ambao kuna ndugu zangu ambao wanapenda wanawake wa namna hii, wana mashape ya hivi, lakini mimi najua type zangu ni kama tu kina Sesi wa Lukamba, hapo kidogo utakuwa umenifikisha. Lakini kama Nicole basi Nicole anakuwa tu ni dada yangu, rafiki yangu, lakini si mwanamke wangu, maana siwezi kumbeba. Ikitokea vita hapa ya kukimbia na mke wako, basi lazima atanivunja mgongo na ataniua. Lakini kama ni vile simple vile vya mwanamke ambao ni vimodomodo fulani hivi, nikibeba begani na kimbia nacho mita 100, hicho ni safi safi. Sasa Juma Lokole bana ameweza kupost hiyo video ya Nicole akiwa anacheza, lakini maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa, wakisema kwamba mwanamke hapana, kwa kweli kama ni surgery ilipitiliza. Sasa kama unataka kuangalia, Juma Lokole hakusema chochote zaidi ya kukimbia, akakimbia akakimbia kweli kweli. Juma Lokole Nicole akaja kumwambia kwamba unataka nikuchambe na stili waya, endelea. Juma Lokole endelea. Basi huyu dada ukimpeleka kwenu kumtambulisha, lazima wazazi wako waitane chumbani mara moja, wakaangalie Biblia ilipo, wasome, wajifunze upya. Huyu anasema kwamba huyu dada ukimuona live hilo umbo lake lina kela walai, sema tu ni mcheshi halingi, ila kwa umbo alinisisimui hata kidogo. Yani ana umbo baya kwa kweli, mimi lazima nimchane. Wasema nyimbo ni nzuri, nani kaimba? Wasema yani makalio yamekuwa mengi kiasi kwamba hata wanaume wenye hawayashangai tena kama zamani. Sasa jamani, Nicole Esgaga ni block basi, ni block sijui kwa nini. Wasema huyu nyuma ana atlas, sema ina ramani moja tu. Sasa mbona hapo mbele pakubwa sana? Na wewe Nicole jamani, unatuua sisi vijana. Wasema Juma njoo hapa, ila dada huyu dada alikuwaga mzuri, wakamua wamloge. Wasema kakaangu Juma. Wasema ila wanaume mnajioneaga mengi sana kweli kweli, maajabu mengi sana. Wasema kwamba nahisi hewa yake anaipata kwa shida sana. Hivi mwanamke umbo lote hili la nini ili uweje kwanza? Wasema plastiki tupu jamani, hivi shida ni nini binadamu sisi? Hivi huyu dada anapumua kama binadamu wengine? Mikalio mikubwa yani hata haifai. Huyo moyo utafunguliwa masaa mangapi? Ziwa lote hilo yani wasema toka nione wenye makalio makubwa. Huyu jamani ni wa kwanza Tanzania nzima, sidhani kama kuna star yeyote ambaye anamfikia Nicole. Wasema da aisee, mwenye hela anafaidi sana, yani analala sasa hivi na huku sina hela. Shepu mbaya, sajali ya bure, alitapeliwa jamani huyu. Wa jamani angewekwa. Wasema kwamba mwanamke mimi namuelewaga jamani, lakini sijui tunampataje. Pesa yako jamani, ukiwa na pesa unaweza kumtafuta popote alipo, ukapanda kama ni gari, kama ni ndege, kama ni nini, unamfuata popote alipo, unajenga naye, mnaanza kuongea mawili matatu, muone je kama mnaweza mkafikia conclusion na mkaendelea kuwa wote. Inawezekana tu, ni maamuzi yako tu mwenyewe. Kama ukiweza unaweza kujipambania na ukampata, yeye anapatikana tu. Wanasema kwamba watu hatushoboki, watu hatushoboki na nyama tabasamu na mwonekano ndo piskali. Wanasema kwamba huyo anayecheza hapo na mwenye account Juma Lokole endelea. Huyu mwanamke kwa kweli ananichanganyaga mimi jamani, mimi yamenishika mimi jamani. Huyo ni Nicole Joyberry, mwanamke pekee Mwenye shepu kubwa Tanzania nzima. Mtasubiri sana kupata mwingine Tanzania, lakini huyu ni fundi kwelikweli. Ni mzuri lakini ni mrembo, namkubali sana kwa kweli. Mimi Nicole namkubali kwelikweli. Matiti yake shajitengenezea akawa safi safi vile anavyotaka. Wasema kaimba nani kaimba, wasema kwamba maziwa makuu Tanzania yako matatu tu. Wasema nilipenda hii dada la Kihehe, nalipenda sana kwa kweli. Wasema huyu demu wake nani ananipandisha midadi kwa kweli. Ukisikia wanasema tuligombania ziwa Nyasa na Malawi, hili ndio liligombaniwa sasa, sio yale maziwa ambayo mnajua nyie. Wasema mbona unajionesha nusu, tunataka tuone mizigo yote. Dada uko vizuri kwa kweli. Wasema kwamba wenye makalio yenu vifuani mnavyotamba sasa. Wasema kwamba Nicole jamani, unaonekana ni mtamu. Nimetoka kutazama huba sasa hivi, hii sura na ile ya kwenye huba zina tofauti mkubwa sana. Wasema kwamba kuna dada halafu kuna huyu lidadas, dadas wa dadas. Wasema kwamba hani uko vizuri, hongera. Wasema kwamba nyonyo da, I wish jamani, watu wana mambo kwelikweli, watu wana mambo kwelikweli. Wanamwambia kwamba bla bla zake anazitoa wapi? Maana jinsi ambavyo matiti alivyo na yeye jinsi alivyo, basi hapo anatuchanganya kweli kweli. Mtoto anatuvuruga jamani, akili inakuwa haimo. Akili yangu vyetu, akili yangu iko peku, yani haina ndara, iko peku kabisa, imelala. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unasema kwamba za ndani kabisa mwamba ni kwamba anazagamuliwaga na mtoto mdogo kweli kweli. Okay, sio shida zetu, ni shida zao. Acha azagamuliwe tu. Mwache azagamuliwe, acha enjoy, acha afurahie. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka mtako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Na ugusa matendo subscribe ndio kama kengele, unaisikia mara moja, basi hapo unakuja kisha kupata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tena baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates zaidi na zaidi. Ciao.